Huyu ni Robert Kizibo, dereva wa tuktuk au bajaji inayojulikana kama e-Beba kutoka mjini Mombasa, pwani ya Kenya. Kila anapokuwa barabarani, dereva huyu hushangaza wengi anapoonekana akiendesha tuktuk ya kielektroniki ambayo ni tofauti kidogo na zingine. Tuktuk hii si ya mafuta, bali inatumia umeme.
Tangu nilipoanza hizi gari hizi electric tuktuks nimeona tofauti kubwa sana, ambapo ni katika hali ya kuona namna ya kusave pesa ambazo zimekuwa zikienda kwa mafuta, kwa sababu nilikuwa nikitumia takriban 1500 kwa siku upande wa kuweka mafuta, ambapo nilipopata hizi tuktuk za electric, tangu nilipoanza kuhudumu nazo nimekuwa tu nikicharge for only 200 shillings. Unapata kwa siku unaweza tumia shilingi 200 ukikompea na yale maelfu ya pesa ambayo nilikuwa natumia katika kipindi kile nikitumia mafuta.
Watu wengi hapa Mombasa hutegemea pakubwa usafiri wa tuktuk, lakini ujio wa e-Beba umeonekana kuwasisimua abiria ambao wamekuwa na hamu ya kutaka kuiabiri bajaji hiyo.
Ukweli wa mambo, hii tukutuku naenda na umeme, si mambo ya mafuta wala nini, ni umeme, hakuna fujo ndani. Wewe waweza kupiga simu na mwenzako mkaelewana, hakuna shida. Si kama zile tukutuku za zamani ambazo za kawaida, zina kelele nyingi sana.
Tuktuk hizi za e-Beba zimeanza kutumika baada ya kuzinduliwa hivi karibuni na vijana wawili katika kaunti ya Mombasa kupitia kampuni yao Solutions Africa. Ali Jawad Molu na Ali Akbar Khan wenye umri wa miaka 23 na 24 mtawalia walishirikiana kubuni aina hii ya tuktuk ya umeme ambayo ni rafiki zaidi wa mazingira.
Hizi tuktuk zinatumia stima kucharge, kutembea pia. Zinachajiwa kwa battery tano and inakupatia kilomita 100 kwa trip moja. So hiyo inaweza kuchukua mtu, inaweza kupatia mtu one day operations ya kawaida.
Bajaji hizi zimefanana na tuktuk za kawaida, ingawa hizi hazitoi hewa chafu wala hazina makelele. Ni kubwa na zenye uwezo wa kubeba zaidi ya watu sita. Hazina gharama kubwa ukilinganisha na tuktuk zinazotumia mafuta, haswa ukizingatia mabadiliko yasiyotabirika ya bei ya mafuta yanayoshuhudiwa kwa sasa nchini.
Mwaka jana tulikuja na hiyo idea, tulikuwa tunataka kuleta hizi tuktuk za stima. Tulikaa pamoja mimi na partner wangu Ali, na tulikuja na plan ambayo tunaweza kupitch kwa investors, na walikuwa tayari kuinvest kwa hiyo product zetu. We started now engineering hizi parts. Tumeleta hizi tuktuks kwa parts ambayo zinafanyiwa assembly hapa hapa Mombasa kwa AVA Miritini, and yeah, hizi ndo final product.
Kulingana na wajasiriamali hawa, mpango huu uligharimu takriban shilingi milioni 15 na ulichukua takriban mwaka mmoja kutekelezwa. Hawatakomea hapa, bali wanasema wanapanga kuzindua tuktuk zaidi katika siku zijazo na hata kuingilia aina nyingine za usafiri kama vile pikipiki na magari ya watalii.